Umekuwa nasi Bwana, tumekuona ukiwa upande wetu, ukitutetea, ukituhifadhi, ukituponya. Baba, wewe unatosha, kwako hakuna lisilowezekana Bwana. Watoto wako tunajua unatupenda na unatujali Bwana. Baba, kwa sababu umetuita kwa kusudi lako Bwana, tuwe sifa zako Mfalme, tukutukuze, tukuabudu Bwana. Baba, tuko hapa ambao ulituumba kwa mfano wako Bwana. Asante kwa neema hiyo ambayo umetupa. Asante kwa kutuwezesha Mfalme. Tunajua bila wewe hatuwezi, ndio posa tuko pamoja nawe Bwana. Na ukasema uko pamoja nasi na ndani yetu Mfalme. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetufanya tuwe hekalu lako Bwana. Asante kwa nafasi hii Bwana. Sema nasi jinsi unavyopendezewa Mfalme, niwe chombo ambacho unakitumia kwa mapenzi yako Bwana. Sote ukatuweke katika pendo lako, uhusiano wako katika utukufu wako Bwana. Asante kwa sababu umetenda, na ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Bwana wabariki sana. Haleluya. Tutasoma kidogo. We are just going to read a little bit from the book of Matthew chapter 14. Matthew chapter 14. But the other books, maybe you can write them down. You will read at your own time. You can write down Galatians 3:26, then 2 Corinthians chapter 5, verse 16 to 17. Just put them down. You can also add Romans chapter 8, verse 19. If you are there, we can just stand up and read from Matthew chapter 14, verse 26. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It is a spirit." And they cried out for fear. But straightway Jesus spake unto them, saying, "Be of good cheer, it is I, be not afraid." And Peter answered him and said, "Lord, if it be thou, bid me come unto thee on the water." And he said, "Come." And when Peter was come down out of the ship, he walked on the water to go to Jesus. But when he saw the wind boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried, saying, "Lord, save me." Baba, tunakushukuru kwa andiko lako Mfalme, liuishe kwa mapenzi yako Bwana. Asante kwa sababu umetenda. Tukae chini. Hallelujah. Here we see one day Jesus walking on water. Hallelujah. He was just walking, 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 walking. Na wanafunzi akiwa kwenye chombo. Hallelujah. Yesu, ukisoma hiyo story hapo nyuma, unaona wanafunzi walitangulia wakaenda, alafu Yesu Kristo yeye akawafuata kwa miguu. Hallelujah. Akaona hawa wameenda katika vyombo, wacha niwafuate. Akawafuata, na sijui spidi yake ilikuwa ni vipi, kwa sababu yaonekana spidi yake ilikuwa ni kali. Hallelujah. Kwa sababu hata kwengine ukisoma vitabu vingine, yani waliwapita kwa kasi, wakamuona anataka hata kuovertake kile chombo. Chombo baharini, lakini yeye yuko kwa mguu, anataka hata kukipita. Kwa hivyo spidi zake zilikuwa ni kali. Hallelujah. Na ni juu ya bahari, juu ya maji. Tunaona hapa Petro anasema, there, if it is you, tell me to come where you are.
Hallelujah. If it is you, Jesus, if it is not a ghost, if it is you, Jesus, we know you. If it is really you, tell me to come where you are. Jesus akamwambia, just come, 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 come. Njoo, njoo, tusijali wewe njoo. Kwanza Petero ni fisherman. Anajua mambo ya maji. Anajua principles za flotation na nini na nini, hizi zote anazijua. Anajua kila hali kuhusu bahari na kuhusu maji. Unajua nilisoma sayansi kidogo, inaitwa kuna principle ya flotation. Before float lazima udisplace weight yako. Hallelujah. Lazima uangalie chombo ambacho kitagawa hiyo weight yako ili uweze kufloat. Bure uweze, lazima upige mahesabu, nitafanyaje hiki chombo ili uzito wangu upungue niweze kuwa juu. Hallelujah. Na Petero akaambiwa njoo. Wajua akashuka. Kumbe ilikuwa ni kushuka kutoka kwenye kama meli hivi, kama feri pale, ushuke sasa ukanyage maji. Hakufikiria jambo lingine. Yeye kitu alichoamini alimwambia Yesu, ikiwa ni wewe niamrishe nije mahali ulipo. Haijalishi kuwe namna gani, ukisema mimi nitafanya. Naye Yesu akasema njoo. Naye Petero akashuka kwa chombo akakanyaga akaenda. Hallelujah. But see what nature happens. Vile nature inafanya mambo yake. Wajua huwezi kuzuia nature kufanya mambo yake. Hello. Si tumeambiwa hapa? Nature itafanya mambo yake. Lakini wewe je, utakubaliana na nature ama utaacha nature ifanye mambo yake na wewe ufanye yale mambo unayoyaamini? Hallelujah. Ambao yako zaidi ya nature inavyofanya. Hallelujah. Sasa huyu Petero kwanza alikuwa ameenda sehemu ambayo ni kinyume cha nature. Vile nature inafanya, ukisimama juu ya maji kuzamishe. Si ndio ukweli wa mambo? Hiyo maji katika system yako ukikanyaga juu ya kuzamisha. Ukikanyaga tu zama ama uogelee ama yani huwezi kusimama ukabakia juu ya maji, ni uzame. Haleluya. Petero kwanza akaenda kinyume na hiyo principle ya maji ya kuzamisha, kwa sababu ameambiwa njoo. Lakini sasa utapoona something happened. He saw something with his eyes. Na alipoona, kwa sababu yuko na element za nature, yuko na element ya mwili ambao unatokana na hali ya kidunia hii. Huo mwili ukakubaliana na hali za kidunia hii. Lazima hali hiyo ilipokuja ikabidi azame. Kwani angefanyaje? There was no way out. Si mwili umeona? Si mwili umesikia? Umeona hali vile iko. Na ni mwili umeubeba. Si utafanya kazi yake Bwana, hapa siwezani napo, ninazama ndani. Haleluya. Akazama akasema, Mwokozi, hebu niokoe. Haleluya. Nami nakwambia wow. Hello, sinisema. Nakwambia hivi. Huyu Yesu Kristo aliyemwambia njoo, na Petero akatembea akaenda, lakini hali zikamfanya zikamtoa timing. Haleluya. Na Yesu alikuwa juu ya maji tu anatembea. Amesimama juu ya maji tu. Principles za maji hazifanyi kazi. System ya maji yote imeshindwa. System ya weather yote haimgoni. Lakini yeye Yesu yuko katika, alikuwa katika mwili Bwana. Si alikuwa katika mwili. Si ni kweli? Na Petero si alikuwa katika mwili. Lakini mmoja anatembea juu ya hiyo hali na mwingine anazamishwa. Si unaona tofauti? Lakini wote walikuwa katika mwili. Haha. Basi kuna kitu zaidi ambacho ukiwa nacho katika mwili unaweza kushinda nature. Halo, haijalishi uko katika mwili, lakini unakuwa katika mwili, lakini hiyo hali ya kimwili haikuwezi. Haleluya. Basi hiyo wajua inaitwaje? Ni imani.
Na tunasema we are in heavenly in Christ, but we have the body which belongs to.
Places. Jesus. Us.
Aha.
Yes.
Hallelujah. Si ni ukweli wa mambo bwana.
Hey.
We are in heavenly places in Christ Jesus while we are in this body, the body which belongs to the earth.
Yeah.
So there are things of the earth and there are things which are heavenly. But things above shall control things of this earth.
Yes. Yes.
Hallelujah. Mpaka uwe na kitu zaidi ambacho kinashindwa ama kinashinda nature ya kawaida.
Amen.
Hallelujah. Petero wakati huo alipomwamini pasipo kuangalia kando, alikuwa amekuwa muujiza. Ama nyinyi mwaonaje? Si alikuwa amefanyika muujiza? Ama ilikuwa namna gani? Si alikuwa amefanyika muujiza? Sasa kutembea juu ya maji si lazima hiyo ni muujiza?
Mkubwa.
Si ni muujiza mkubwa? Basi alikuwa amefanyika muujiza.
Yeah.
Na baada ya kufanyika muujiza, hali fulani ilipoinuka, akarudi katika mwili wake.
Hey. Mwili wake.
Hello. Ndio brother amesema hapa, pressure lazima itakuja.
Eh?
Haleluya. Si lazima ije bwana.
Amen. Eh?
Sasa kuna vitu ambavyo vinaletwa na pressure bwana. Kwa nini isije kuandama hizo hali zake? Haleluya. Lazima zije, zitakuwa pale, lakini tutapewa formula.
Hey.
Formula tunao ya kupita hiyo pressure na huo msukumo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hello.
Amen.
Basi tunaona hapa Petero aliporudi katika ile senses ya kiulimwengu, akaona upepo, akaona hali, akasema, je, mimi nilivyo hivi nitatembeaje juu ya hii hali?
Eh. Akaanza.
Na hali inakuzamisha sio? Haleluya. Ndio wengi wamekufa katika kiroho.
Yeah. Yes.
Halo. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya hali, kwa sababu ya maumbile, kwa sababu ya nature zimewamaliza. Halo.
Yeah.
Si ndio niwaambie ukweli kweli, ni kwa sababu kuna backsliding.
Yeah.
Ndio maana backsliders mengi wamezama katika mambo ya kiulimwengu. Wamezama katika mambo ya kiulimwengu. Mpaka sasa wanafundisha mambo ya kiulimwengu.
Yeah.
Kwa sababu akifundisha ya ulimwengu jua amezama, mwambie pole. Mimi niko kama vile Petero mara ya kwanza kabla kuzama. Mimi niko kiumbe kipya kwa sababu niko ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Sio vile ndio nina mwili wa hapa, ni kweli, lakini nimefanywa upya.
Yeah.
Haleluya. Halo.
Eh.
Wana wa Mungu buko.
Uko.
Je, unakubali umefanywa upya?
Amen. Ah.
Halo.
Amen.
Si kama umefanywa upya na mwili wako uko nao, lazima uwe juu ya mwili wako.
Yes.
There's no way out. You must be above. You must be above your physical body so that you can control your physical body, because you are in heavenly places that God will make you go through.
Yeah. Hey.
Kwa sababu anaona uko na mwili na unamwambia uko in heavenly places, unamwambia Bwana na mwili wangu uko hapo unaleta shida.
Yeah.
Ndio maana masikia ushuhuda umepona.
Hey. Amen.
Ndio maana masikia umepatikana ushindi. Kwa sababu you are in heavenly places, but you have this body. Now you can speak in the heavenly language. Hallelujah. Useme Bwana, mimi huu mwili niko nao, lakini umeleta shida. Anashuka anakuwa mponyaji. Kwa sababu you are above. Those who are in Christ Jesus, they are above the law, even above the law of nature. Hello? Si ni kweli? You are above everything. Because the one who is in you is higher than everything. And the name you have is above everything.
Other name, yes.
Hallelujah. Basi wewe ni zaidi. Ndiyo maana sasa Petero aliposema, nishike mkono Bwana, akashikwa mkono. Na bila shaka alimshika mkono wakatembea na yeye.
Eh?
Mdogo mdogo. Nafikiri alibounce sana. Sijui alibounce kiasi gani.
Hii juu ya maji bwana, wacheza. Alibounce. Yeye alikuwa anajua formula ni kwenda ni kupiga mbizi. Akatembea na yeye. Akatembea majestically, wakaingia wakapanda kwenye chombo. Hayo maji sijui yalikuwaje, kama ukikanyaga yanakuwa surface, hard surface ama sijui, lakini sijui.
Unakuwa weightless.
Eh?
Unakuwa weightless.
Ama unajua formula ya Mungu ni kali. Inaweza kuwa wewe kwa sababu umekuwa transformed, you have no weight. Ile weight ya, yani hauna weight. Oh. Ndio maana Yesu alipaa. Surely, okay.
Yeah.
Ndio maana alipita hiyo gravity ya kumpull down.
Unaelewa sasa.
In Christ Jesus you are a new creature which has overcome everything which can stop you, because we no longer know him in the body.
Yeah. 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 Amen.
If we no longer know him in the body, alafu wewe a new creature tukuone katika mwili surely, na uko ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Hai, itawezekana vipi? Ikiwa Yesu Kristo hatumuoni sasa, hatumjui tena katika mwili, na yeye ni ndugu yako,
Yeah.
same father. Ha? Alafu wewe tukuone katika mwili. Wewe tukakuona katika roho. Na katika roho hapo ndio pana nguvu zote.
Yeah.
Eh?
Amen.
Si unakuta hapo mwanzo Roho wa Mungu alitamba juu ya maji kwenye vilindi za maji. Akatanda hapo juu, licha ya kuwa kulikuwa na giza, lakini Roho alikuwa pale ametanda.
Yeah.
Akisema inakuwa.
Yeah.
So that's the power. So you are in heavenly places in Christ Jesus. Now you are no longer in the body, but you are in the spirit. Your soul and your spirit are up there. Hallelujah. Si tena katika mwili. Sasa ukiwa hapo juu ndio unaweza kucontrol mwili wako. Anasema mwili umekufa katika dhambi. Huu mwili mambo yake yameisha. Kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu haiwezi kukusumbua tena. Haleluya. Kwa sababu uangalii mambo ya mwili, ikileta shida unamwambia Bwana Yesu, hapa pana ugonjwa, hapa pana balaa imeingia hapa. Naona kuna hali fulani huu mwili wangu Bwana, hii hali ya si sawa. Anashughulikia maneno haya. Haleluya. Halo, anayashughulikia. Bwana awabariki sana. Kwa hivyo wana wa Mungu ni miujiza.
Yeah.
Halo, mwana wa Mungu ni muujiza.
Yeah.
Kwa sababu viumbe vyote vinaugua vione huyu muujiza uko namna gani.
Yeah.
Halo, kwani huyu Mary si alifanyika muujiza ama msemaje?
Amen. Yeah.
Kwa hivyo bikira kubeba mimba, kwani si ni muujiza huo? Si alikuwa muujiza tayari na akabeba muujiza ndani yake. Haleluya. Basi na je, wewe mwana wa Mungu, kwani usiwe muujiza kwa nini? Mbona mbingu yote ishangilie? Inashangilia kwa sababu muujiza umefanyika. Huyu aliyokuwa wa kupotea amefanyika muujiza wa uzima ule wa mwanzo ambao Mungu alimuumba nao.
Yeah.
Lakini ilikuwa mambo yake yameisha, na kwa sababu amemwamini huo muujiza uliokuwa ndani ya mwili.
Maisha, yeah.
Halo?
Amen.
Kwani nini? Sina nilikuwa ndani ya mwili jamani. Si yule aliyesema na kuwe na nuru, kukawa na nuru, si ni kweli? Aliyesema na kuwe na hivi na kukawa na hivi. Sasa akiwa kwenye mwili akiongea, watu wanashangaa nini? Ili aongee na mwanadamu ambao ameumba kwa mfano wake waweze kuelewana, kwa sababu wote ni watu. Anaweza kuongea lugha ya kufanana. Haleluya. Wewe imagine angekuja kama aitwaje?
Yeah.
Davu. Singekuwa ni shida. Yeye amekuja kidavu. Haya.
Ingekuwa shida.
Singekuwa ni tabu. Sasa amekuja kwa namna yake, maumbile ya kibinadamu, watu wana shida. Akiongea, haya, ni yule yule aliyesema. Haleluya. Basi nasi wana wa Mungu tumefanyika muujiza. Lakini ni wale ambao wamemwamini wakabatizwa wakamvaa Yesu Kristo. Ndivyo maandiko yanavyosema. Si ndio?
Kwani nyote hamjui kwamba mliobatizwa mmemvaa Yesu Kristo?
Amen.
Kama tumemvaa Yesu Kristo, basi na Yesu Kristo hatumjui katika mwili. Kwa hiyo tuko katika roho.
Amen.
Si ni kweli?
Amen.
Sasa tukiwa katika roho ndio maana tumefanyika muujiza. Haleluya. Halo. Kwa hivyo ndipo kitabu kinasema basi sisi ni uzao wa Ibrahimu. Haleluya. Halo, hao wana wa Mungu ambao wamemwamini Yesu Kristo wamezaliwa upya, wamefanywa viumbe vipya, wako kwenye uzao wa Abrahamu. Utaniambia ni Mwisraeli? Hapana. Abrahamu alikuwa ni mataifa.
Alikuwa Mwisraeli. Alikuwa Mwisraeli.
Halo, unajua kwa sababu gani? Abrahamu walifanya agano na Mungu. Akawaambia basi wewe utakuwa ndiwe Mungu wangu na vizazi vyangu vyote hata milele.
Hata milele.
Wewe Mungu, you will be my God and all my descendants. Wote. Sasa wote ambao wanamwamini Mungu wameingia katika huo uzao.
Yeah, kabisa.
Haleluya. Vizazi vyote wale wanamwamini Mungu, hakuna Mwisraeli, hakuna mnani. Wote wamekuwa kitu kimoja, wamekuwa wana wa Mungu. Haleluya. Basi ndio maana akaitwa Abrahamu baba wa imani. Halo, kwa sababu alimwamini Mungu bila amesema.
Yeah.
Na wana wa Mungu je, si watamwamini bila amesema?
Yeah.
Si ni kweli? Si alisema, kwani mzaliwa wa kwanza alipokuja alisema si amekuja kufanya mapenzi yake, ili yeyote atakayemwamini asipotee awe na uzima wa milele, ili awape uzima. Na wewe mwana wa Mungu, si utasikia hiyo ni yako na iamini. Ukiamini umefanyika muujiza, umerudi kwenye uzima wa milele. Haleluya. Sasa uko juu ya nature. Haleluya. Haujalishi. Halo, pressure zitakuja ama haziji? Zitakuja bwana.
Ni mawimbi tu.
Hilo wacha zije. Lakini kuna formula. Haleluya. Pressure zitakuja, kila kitu kitakuja. Kwani waambiwa kitakuja? Kwani si una mwili wa hali hiyo? Sasa lazima upimwe na hali yako. Lakini wewe uko juu, uko na mahali umeshikilia. Haleluya. Hey brother, unazungumza alafu inaisha. Unaitoa. Bwana wabariki sana. Kwa hiyo wana wa Mungu wamefanyika muujiza. Wewe shikilia hapo. Najua sasa mwili huu unaushinda. Haleluya. Halo, utaushinda na hali zake na tamaa zake, inasemekana. Kwa sababu unafanya tamaa zake ni sawa, lakini wewe je, utakubaliana nao? Hapana. Wewe uko juu. Haleluya. Huwezi kukubaliana nao. Ndio maana wana wa Mungu ambao wamemwamini, there's nothing like backslide.
Hawezi backslide.
Yaani uta slide back namna gani?
Na hakuna back.
Yaani mgongo mgongo. Ah, siwezi. Sasa mimi kwanza ninapotembea hakuna utelezi. Utelezi, wajua utelezi ndio unafanya mtu uka backslide, uka slide by your back.
Backslide.
Hakuna utelezi kama haleluya. Ikiwa huyu Bwana niliye naye alikanyaga juu ya maji Bwana, haya. Na mimi yeye ndio yuko ndani yangu swali, wachana na mambo ya backslide ni kwa sababu hujaamini ile kweli. Haleluya. Ukiamini ile kweli itakuweka huru. Unajua watu wanamtafuta Mungu aweke huru. Atafuta Mungu aniweke huru. Na amesema huyu mwana akikuweka huru atakuweka huru kweli kweli. Wewe unatafuta mahali ambapo hujaambiwa shwari.
Hey.
Si ni shida hiyo? Mwambie huyu mwana ndiye anaweka huru. Wamtafuta Mungu akuweke huru. Si anakuangalia tu hivi. Anashangaa na anasema mimi nimeweka mahali pa kuwekwa huru ni hapo. Huyu ndio nimempatia aweke watu huru. Sasa wewe yaonekana humwamini vile anavyosema.
Eh.
Utaona shida? Unajua Mungu ni rahisi. Sasa humwamini vile anavyosema na nimesema msikizeni yeye.
Eh.
Akuweke huru, we huru kweli kweli. Uweze kufloat. Be above the nature. Haijalishi nature inasema nini. Haijalishi watu wanasema, nasema kuzungumza watu. Watu wanasema wamekuona namna gani. Haleluya.
But you are different.
Yes.
We are living together, but I am different. Because inside me, I am just a miracle of God.
Mm.
I'm different. I'm new creature. The old has gone. Tena imetangaza, tizama ya kale yamepita. Yaani mtangazo mzuri kabisa kwamba umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita.
Mm.
Yaani mbona waniletea ya kale tena?
Mm.
Hallelujah.
Amen.
You are different.
Mm.
Kuwaza kwako kuhusu Mungu ni tofauti.
Mm.
Kumwamini vile umemwamini ni tofauti. Wewe unamjua yule umemwamini. Na unamjua, mwana ameniweka huru, niko huru kweli kweli kwa sababu nimeamini vile Mungu alisema. Haleluya.
Amen.
Halo, nasi ni watoto wa Mungu Bwana.
Amen.
Haijalishi, wacha msukumo uje, sababu huwezi kuuzuia msukumo.
Mm.
Utakuja, lakini iko njia.
Amen.
Haleluya. Ikija iko njia ya kutokea.
Amen.
Si mwimbaji alisema, najua Bwana natengeneza njia, umetengeneza njia kwa ajili yangu. Imagine anakutengenezea wewe njia Bwana. Haiwezi kukumalia, atakutengenezea njia, haijalishi itaonekana ni ngumu kiasi gani. Haleluya. Ugumu, kwani Petro si aliona? Si ni kweli? Hiyo tujifunze tu kwamba huja ili msukumo huja ili ukupunguzie imani ya kumwamini huyu aliyekuita.
Amen.
Ikutoe kwenye focus, ikutoe kwenye mawazo, ikuletee mawazo ya asili ya kawaida.
Mm. Mm.
Na ikutoe, unajua nia yake, si mnajua shetani kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu.
Yeah.
Si sasa anakuletea, na lazima atakuletea. Si uko katika mwili bado. Hali kwa nini asikuletee? Haleluya. Atakuletea ile uweze kutoka katika focus ya kumwamini vile amesema. Haleluya. Halo, ya kukosa kumwamini vile amesema.
Amen. Yeah.
Ikutoe pale, na kukutoa pale lazima ikuletee mambo ya asili ya kawaida.
Mm.
Halo, wafikiri kuletea mambo ya kiroho? Ya kiroho uko na roho mkubwa kuliko wa ulimwengu huu.
Yeah.
Sasa itakuletea mambo ya asili ya kawaida, kuletea magonjwa, kuletea pressure, kuletea nini, kuletea nini, kuletea nini, ili useme ai, na hii mbona kwani ni mimi peke yangu? Halo, inakuletea mambo ya kawaida yale yaliyofanya Petero azame.
Hey.
Mambo ambayo anayaona katika mwili, mambo ambayo anayahisi, mambo ambayo anayajua madhara yake.
Mm. Mm.
Si anajua madhara ya upepo?
Eh, alikuwa ameshauona macho.
Si anajua?
Mm.
Si kuna wakati walipigwa na mawimbi na nini na nini. Si anajua madhara ya upepo? Si anasema ai, basi mimi niko katika mwili na hii hali inatokezea hii hali. Ai, ni vipi? Hawezi kuletea, anakuletea yale ambayo yanaambatana na nature ya mwili wako.
Mm.
Halo, si ni kweli?
Mm. Yeah.
Si hata kwani Yesu pia si aliletewa hayo ambayo yanaambatana na asili ya kimwili.
Mm. Mm. Mm.
Hii mali yote nitakupa ukinisujudia.
Yeah.
Oh, jirushe kutoka juu kwa sababu pia imeandikwa. Haleluya. Yaani anakuletea yale mambo ambayo ni kawaida, ambayo yanahusiana na asili yako ya kimwili. Ndiyo hayo yanaangusha watu. Haleluya. Sioni woga kusema yanaangusha hata wahubiri. Kwa sababu mhubiri akisimama asipokuletea ujumbe ambao utakubadilisha ufanyike kiumbe kipya, ujumbe wa kukujenga mambo ya asilia, kimbia mbio.
Mm. Mm.
Halo, ujumbe ambao utakwambia kwamba utapata visa ya kwenda sijui wapi, na Trump naye hataki watu, anataka watoke. Sasa sijui sasa wataenda wapi. Huo ujumbe katana nao, mwambie huo sio wangu, ninajua lakini si wangu. Mimi nataka nifanyike kiumbe kipya, nifanane na huyu Bwana wangu Yesu Kristo, iwe niwe juu ya hii mambo ya asilia, iwe nikiwa juu ninaweza kuzungumzana naye nikamuuliza Kwamba Bwana nina mwili wahitaji kula. Wafikiri hata ushughulikia? Si hata ushughulikia. Hello, si ukweli wa mambo. Kwa hivyo wana wa Mungu, we are that miracle. Hallelujah. Basi tuko juu ya nature. Ndio maana hata kufumba na kufumbua utanyakuliwa. Kwa ukiwa katika hiyo nature utaenda wapi? Huendi popote, hata ukiruka unaruka hapo unarudi chini. Halo, lazima uwe katika nature nyingine ile ambayo iko weightless, unaenda na kuenda. Wewe wafikiri kama Yesu Kristo, wafikiri si jamaa wangemshika mguu, wewe wacheza bwana. Wamuone yaruka wangemshika wakasema twende pamoja. Hallelujah. So we are different. Hallelujah. Haijalishi tunatembea lakini ndani yetu tuko tofauti because we are in Christ Jesus. We are new creature. We are new. Everything is new. The old has gone. Na formula yake na system ya haitugoti. Hallelujah. Ile ya zamani haitugoti, imedeclare kabisa. Just gone. We are new in Christ Jesus. That's why si hapa huwa yaitwa vile vitu ambavyo haviko, ambao ni kinyume ya nature. Wafikiri kusema yani kansa iondoke, wafikiri ni rahisi. Lazima uwe katika realm nyingine bwana. Si ndio? Ama semaje? Si lazima wewe uko juu, ndio maana hizo ukitamka uko juu, Yesu naye uko juu, ukitamka anasikia, anafanya maneno. Si ni kweli? Halo, ndio wana wa Mungu. Ndio maana kinachofunguliwa juu kinafunguliwa hapa. Si ni kweli wa mama? Si scriptures ziko rahisi. Haleluya. Bwana wabariki sana. Lakini namalizia tusome Biblia.
Yes. Naye jambo ni kwamba ukiona imani imepungua, kuna mahali iko. Haleluya. Kama wewe wazama, kuna yule ambaye hazami. Haleluya. Useme basi mimi nimezama nimeisha. Kuna yule ambaye hazami. Huyo ukimuita anakushika, alafu ile ambayo ilikuwa imekufanya uzame inaisha. Sababu kama amekugusa yeye ni weightless, hata wewe unakuwa weightless. Praise be to God. That's ndio sababu namkimbilia Yesu Kristo. Itana, call him. All right? Nawaomba tena, tafadhalini. Tafadhalini nawaomba tena, tena na tena tena. Wacheni kufikiria watu wengine. Unasikia? Hii ni kitu binafsi. Nasikia mkisomeana Biblia, mkiambiana akasema fanyeni hivi, fanyeni hivi. Hii ni yako. Alright? Akisema pendaneni, useme watu wameambiwa wapendane, sema mimi napenda. Alright? Mimi napenda. Ikiwa wewe ni kutarajia watu wengine wapendane, sasa utawatarajia vipi kama wewe mwenyewe hupendi? Wewe upendo unazaa upendo.
Yes.
Alright? Ukipenda utapendwa.
Yes.
Ukisema utasemwa. Wacha nikuambie kabisa. Hauwezi kusema ukose kusemwa, sababu unayemwambia na yeye atamwambia mwingine. Na yeye akimwambia mwingine utasemwa sasa. Sitawafikia tena kusema. Jamani, wacheni kusema oh msisemane. Wewe usiseme. Wewe uwe ndio usemi watu. Ukiona unasemwa, jua umesema. Haleluya. Na ukisema bila kusema haikugoti. Haikuumi, maana wewe hukusema. Lakini kama umesema watafuta namna ya kuichanganya ndio isionekane ni wewe. Unaanza kumuingiza mwingine, kuingize mwingine, kuingize mwingine. Acha niwaambie hiyo haitawasaidia. Wewe kwanza anza. Petro ndiye alianza kusema kama ni wewe Bwana niite. Hakusema kama ni Bwana ita John. Ati kama ni wewe ita James. Hapana, sema niite. Alright. Na yeye James anasema kwamba Petro ameitwa pia mimi naenda, alibaki Pale pale kwenye mashua James hakutoka, alitoka ni Petro ndiye aliyekuwa amesema, aliambiwa come. Yeye ndiye aliambiwa come. Wacha kujiingiza kwa mambo ya watu, wewe ingia kwa mambo yako na Mungu.
Yes.
Haleluya. Wewe ukiwa hivyo na mimi niwe hivyo na yule awe hivyo na yule awe hivyo, yule moto, sisi ni kuni, moto unawaka mara moja. Lakini tuwasengenyana. Alafu tunasema tusengenyane. Wewe sio mambo yangu, usiniambie, nyamaza nayo. Waniambia ndio nifanye nini sasa? Wewe umeenda kwa Kirui. Kirui amekuambia mimi ni mchawi. Waniambia Kirui amesema wewe ni mchawi. Sasa wewe unataka nifanye nini Kirui? Wewe nyamaza nao, wewe amekuambia mimi ni mchawi, mwambie, wewe kamwambie mwenyewe.
Mbona kumwambia?
Mbona umwambie waniambia mimi? Mambo yaishie hapo. Sasa wewe ukibebana nao ndio uniambie vile Kirui amesema, tayari wewe ni msabisabia, watafuta maneno. Niseme nisiseme? Praise be to God.
Ongezea chumvi.
Sasa wewe usiniambie brother Wafula yuko vipi. Enda umwambie.
Mwambie kama waogopa, achana nayo.
Kama waogopa nyamaza. Yeah. Waniambia mimi nifanye nini sasa? Ndio nikamwambie.
Ambaye amekushinda wewe sasa.
Sasa wanitia mimi kwanza, mimi wanitia unyonge. Sababu sasa nishaanza kujua wao kumbe yuko hivi. Sasa tayari nishaanza kumuogopa. Au nianze kupatwa na mori, nimfuate, kumbe si kweli. Sasa mbona brother ukafanya hivyo? Nasema nimefanya nini? Ah, wewe juzi ulikuja bwana ukafungua mlango hapo ukaingia ukachukua viti. Mimi. Mimi nikachukua viti. Niliamua kuchukua viti, usikatae bwana. Nani amekuambia? Kirui. Sasa Kirui nimemuingiza kwenye mix ambayo hakuweka.
Hakuweko.
Haya, Kirui naye akiuliza sema, mimi wewe brother bwana wazimu. Mimi nimemwambia. Na ndiye ameniambia. Mimi nimemwambia ukimwona yule tabia zake wazionaje?
Sasa beba.
Si mtu wa kudanganya tu. Ananitia mashaka sasa. Wewe ni rafiki yangu mkubwa, nataka kuniharibia urafiki mimi na wewe. Lakini sasa tushaanza kuharibiana. Wewe mwenyewe anza kwanza kumcha Mungu. Haleluya. Anza kwanza kumcha Mungu. Nashangaa brother amesema hamsomi Biblia. Nashangaa. Wataka msomewe. Mimi naweza kuhesabu atakaosoma. Anasoma nataja majina.
Achana.
Maana wakiambiwa sema utaona mmoja asimama pale, mwingine asimame pale, mwingine asimame hapa, wengine ni
Wasomewa.
wamesomewa. Kwani hamwezi kusoma nyinyi hapa? Mmepewa ruhusa msome, mna shida gani? Tena wengine mmesoma kweli kweli, mmesoma mpaka mmepita masomo yote, lakini si Biblia mtaki kusoma hapa. Ni wataji.
Waache.
Haleluya. Kuanzia sasa utasoma. Ndio tujue umesoma nyumbani. Sababu kama hujasoma nyumbani kufika hapo anza kuchagua hapa. Wewe hujui niseme nini? Wakimbia Zaburi. Na Zaburi ndio ukifika unaiona hii sio, maana haichomi pale. Wataka ile ya kuchoma. Kama unataka kuchoma itafute mapema nyumbani hiyo ndio uchome nayo. Praise God. Na kama unataka kufariji nayo. Lazima tubadilikeni jamani. Hiyo watoto wadogo wanatafuta za kusoma. Watoto wadogo wanajua zao kuwahusu wao. Nyinyi zenu kuwahusu msijua. Ufalme wa mbinguni hamtaingia basi. Msipo kama hao watoto wadogo. Hao ni mfano wenu, msipokuwa kama wao, mnaweza kusimama hapa mkasoma neno la Mungu na ufalme wa mbinguni hamtauona. Tumetuambia, sio mimi nasema. Wamesema wenyewe. Wamesema msipokuwa kama sisi. Yaani wao wameamka wamesoma. Nyinyi mmeambiwa msome, mmekaa.
Mmekaa.
Msipokuwa kama wao
Basi.
hamtauona. Praise to God. Hapa tumepeana uhuru, uhuru wa kusoma. Enda nyumbani usome Biblia tafadhali. Usije utadanganywa, utaambiwa chochote, utajua manabii walisema nini.
Ndio mtu akwambia nabii alisema, nabii alisema, ujue walisema nini? Manabii wote walikuja kukashifu. Kasome. Kasome. Na ufungue yote sasa usome. Fungua nabii yote hapo some. Ataanza kukashifu wale watu ambao wako pale siku yao. During their time. Anawakashifu during their
Makosa kuna anawakosoa.
anawakosoa. Hiyo ndio kazi ya nabii. Haleluya. Sasa kama nabii amekosoa, kuna wale ambao wamekosolewa.
Wamekosolewa.
Wewe ni mmoja wao. Wewe ni mmoja wao. Hiyo ndio kazi ya nabii yoyote. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho utasikia akisema nyinyi mmeacha neno la Mungu, mmefanya hivi.
Mkafanywa hivi
Nyinyi, mmoja akaambiwa aenda uoe malaya, akaoa. Watoto wakaanza kumsumbua na mama yao, akaambiwa hivyo ndio mnanifanya mimi pia.
mnafanya hivyo.
Yaani manabii wote kazi yao ni kukosoa.
Kosoa.
Ukiona nabii siku hizi anakuambia utapata challenge sweepstakes, si nabii huyo. Ati ukifanya hivi utapata pesa uende, huo si unabii huo. Unabii ni kukosoa. Ulimwengu umeharibika, rekebisheni, mrudi kwa Bwana. Haleluya.
Njia ambayo umepotea.
Mmepotea, njia ya Bwana ilikuwa hii, sasa mmekuwa hivi, nyinyi mmekuwa bure kabisa, rudini kwa Bwana. Mtu yote ambaye ni nabii, hiyo ndio unabii.
Kweli kabisa.
Alright. Tumeelewana?
Kipimo.
Na sisi sio manabii. Sisi ni mapasta, walimu, wainjilisti, ni kuambia njooni kwa Yesu, mimi nawe, njia atonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe apasema na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana na milele Kwa hivyo tujiulize, wewe kama si nabii, wacha kuambia watu mambo ya kinabii. Haleluya. Kukosoa ni kazi ya nabii. Haleluya. Pastor, mwalimu, mwinjilisti, nani, kazi yao ni kuwaelekeza watu. Tazameni huyo aliye, hiyo ndio kazi yetu. Pate ishi mbingu kumtazama. Tunaambia watu deni yangu ya dhambi Yesu amelipa pale msalabani, nilipewa uzima. Deni msalabani ilimalizikia ni unasema nataka nimjue Yesu anenapo kitabuni. Mimi husoma vitabu vya manabii vyote. Alright? Manabii wote sikizeni. Mimi husoma vitabu vya manabii wote. Na katika manabii ni vitu viwili mnapata. Hey.
Yes.
Vitu gani unapata viwili? Unapata mambo yajayo uyajue, Na uone vile kulivyoharibika.
Yeah.
Amen.
Yes, kweli.
Wanakuonesha vile kulivyo kubaya, yaani kumeharibika, lakini kuna mambo yajayo mazuri.
Kubaya. Mazuri.
Hiyo ndiyo kazi ya nabii.
Tarajio.
Kama ni Branham ni hiyo hiyo, kama ni Isaya ni hiyo hiyo, kama ni Yoeli ni hiyo hiyo.
Yoeli.
Kasome uone.
Samueli.
Samueli ni hiyo hiyo. Oh, nyinyi mmemkataa Mungu, mmekataa ufalme wa Mungu, nyinyi wabaya sana, ambao hawachana nao. Wape mambo yatakayokuwa ni haya.
Ni hayo, waambie kabisa.
Waambie kabisa mambo yajayo.
Yajayo.
Kwa vile wamekataa ya sasa. Praise be to God.
Pambana
Umewaambia shida zangu na wao wameharibika. Sasa kwa vile wameharibika, waambie matokeo ya uharibifu wao.
Basi.
Haleluya.
Basi.
Lakini pakitokea mwalimu anakuambia mambo ni mazuri, Mungu amesema. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukimtazama. Alafu hiyo ndio kazi yetu. Umeelewa sasa?
Yes.
Hata wewe ukisoma Biblia hapa, chagua, wataka kuwa nabii utuonyeshe ubaya wetu. Basi tuonyeshe ubaya, pia tuonyeshe yajayo.
Yajayo mazuri.
Usituonyeshe ubaya peke yake, tuonyeshe pia yajayo. Kama hujaonyeshwa yajayo, haya mabaya si kazi yako. Nimewafundisha kabisa. Wewe kama umepewa roho ya kinabii, basi oneshe ubaya wote, alafu uoneshe yajayo.
Yajayo. Tuwe na tarajio.
Aonyeshe tu yajayo, si hata sio yenu. Kwani Isaya aliposema bikira atachukua mimba, ilikuwa ni hao jamaa? Aonyeshe yao. Anaonyesha yajayo.
Yajayo.
Yao ishakuisha, ishaharibika.
Ishaharibika.
Chakula kishaungua. Huwezi kumwambia chakula kimeungua, alafu mwambie ongeza maji. Kishaungua.
Utanunua chengine.
Mweleze kwamba kama mboga imeungua basi pika sima na chumvi. Unanipata vizuri? Nataka tujue hata ukienda kusoma maandiko, wewe soma ukijua mimi ni nani, ninaelekea upande gani.
Amen.
Kama ni nabii tuambie uzao umeoza kabisa. Uzao wa kuvaa miniskirt umeoza. Hiyo ni kazi ya nabii.
Nyoka.
Uzao huu, uzao huu, hiyo ni kazi ya nabii ataifanya. Alafu awaambie mambo yajayo.
Yajayo.
Akuambie siku zijazo kutakuwa hivi na hivi na hivi.
Na hivi.
Kama huna ya siku zijazo,
Funga, weka zibu.
huna kazi. Haleluya. Tumeelewana sasa?
Amen.
Kwa hivyo sasa mnaposoma Biblia, someni pia na ufahamu.
Yeah.
Msome Biblia bila ufahamu, ukaenda kuropoka mambo ambayo hata hayalingani.
Si ya.
Hayalingani. Kuwa na ufahamu. Maana brother amezungumza mahali padogo, lakini anatulenga sisi, sababu sisi ndio tunaambiwa usijali ukiwa umeteleza kama Petro mwenyewe aliteleza, wewe ni nani?
Yeah. Ameambiwa lifeline.
Lakini teleza yetu ni imani. Atu backslide na tunashuka.
Shuka imani.
Enyi wa imani ndogo, basi inapanda tena, mnatembea na maji, mnatembea naye juu ya maji tena, mnakwenda vizuri kabisa. Hata mnaingia, mkiingia tu kwa boat, upepo unatulia. I like that. Manake walipoingia tu kwa boat hivi pa pa shwari.
Shwari. Shwari.
Hallelujah. Hivyo ndivyo basi tunafaa kuwa. Someni Biblia mkijua mwasoma nini.
Amen.
Mkaja hapa mkafunguliwa vitabu vya manabii mkaanza kutulaani.
Na Balaam.
Ulimwengu umeingia giza. Sasa umeingia giza, nuru iko wapi? Tuambie Yesu ni